Vizuri, miti lenye tunda hupigwa mawe. Nuru, tafadhali.
Weta uende usimame game bwana.
Okay, order, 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 order.
Kuja usimame kwetu.
Oh, mume interrupt, wacha nianze mpya. Mpaka tu mtanyamaza nimalize. Oh, kwa majina ni Nywele Sos, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto, amen. Oh, mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Na mimi mwenye mnaniona hapa, incoming MCA Orera Ward 2027. Yes. Kwa hivyo Mr. Speaker, oya na kimbi kimbi kidogo tu. Kwa hivyo mimi nimedeclare kusimama Orera Ward kwa sababu nimeona hiyo ndio kitiko bure. Wanabunge power. Wanabunge power. Wanabunge power. Mumekubali niende Orera Ward? Orera power. Nakuja hapo. Nakuja hapo Orera Ward. Mada number one. Mada number one. Mada number one. Oh, nimesikia hii mambo ya social media, hii mambo ya vijana kuongea tu holela holela bila kupima maneno yako. Yaani maneno yako inamwagika kama mate ya kibogoyo kwa social media. Mimi nataka kuambia Wakenya ya kwamba hii Kenya saa hii unasikia mtu anasema one term, mtu anabeba masikio ya punda akisema one term, na mtu mwenye amempea hiyo freedom of speech ni Raila Amolo Odinga. Na saa hiyo anapiga one term, amebeba masikio ya punda na amevaa vest ya ODM ndani. Mimi nataka niwaambie, Raila ndiye amefanya mpaka hii Kenya mwenye hajasoma hata class 1 anaweza simama kwa platform kama hii na lecture Ruto, aongelee Ruto. Raila ndiye amefanya mtu anaweza toka hapa aende pale River Road anunue certificate ya class 8. Hii Kenya, hizi vitu zote Raila ndiye amefanya. Kwa hivyo mimi ningeambia William Samoei Ruto, usimalize hii kitu, lakini kaza nati, kaza tu nati, kaza tu nati kidogo, ili hao vijana wasiingilie watu wakubwa kwao, kwa sababu hii Kenya tuko na madharau sana. Unapata mtu anachora president, commander in chief, kama dudu yake iko nje. Unapata mtu anasimama hapa anatusi Ruto plus mama, nini first lady yetu yote. Na huyo Ruto pia ni baba ya mtu, ni bwana ya mtu, ni babu ya mtu, ni anko ya mtu. Na huyo mwenye anatusi Ruto hata jui kulala uchi ni nini. Ni kitu mbaya sana. Kama mtu wa nursery term 1 anatusi Ruto na anatusi na familia yake yote, na yeye hajui kuzaa. Hiyo ni kitu mbaya sana. Kwa hivyo Mr. William Samoei Ruto, funga hizo nut ili watu wasiongelee vibaya. Ati sasa mtu anatoa ati Raila amekufa, Raila amekufa, Raila amekufa. Na leo nimeona Raila kwa ndoto, kama Raila ako Israel kwa gym. Mzee amepiga gym mpaka ametoa six pack. Mtu naye ako hapa anasema Raila amekufa. Wanachora Raila kama Raila ako ICU. Hao watu William Samoei Ruto wanafaa kushikwa.
Eti ulimuona kwa?
Si kwa nini kwa ndoto? Umejua mimi niko na Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Sasa hiyo Holy Spirit inanionyesha Raila kwa ndoto. So nimemuona akiwa Israel amepiga gym, ako na six pack sahi. Mzee anarudi. Nyinyi hamwezi ona hiyo juu hamuna hiyo kiroho ya Raila. Mada namba 2, Mr. Speaker. Nimesikia mtu anauliza hapa, mjinga anauliza hapa, ati Ruto amefanya nini ya convince Wakenya wampigie kura 2027? Huyo ni mjinga mwenye anatumia akili kama helmet.
Huyo ni mtu hata huyo mtu hata hiyo akili yenye ako nayo si ya kuvuka barabara. Na kama mtu anaweza kuwa na hiyo akili hapa na anafanyanga mtoto wake homework, mtoto wake pia atakuwa ananunua tu certificate River Road kama yeye. Hiyo ni akili si ya kuvuka barabara. Hizi vitu zenye Ruto amefanya zote, umejua hii shida, kama kuna Mkenya mwenye anafaa kulia shida, tunafaa kulilia Uhuru Kenyatta, kwa sababu Uhuru Kenyatta alitujengea expressway. Hiyo expressway ni yake. Uhuru Kenyatta akatujengea hii SGR. Hiyo SGR sasa ni yao. Nini Uhuru alifanya? Uhuru aliwacha kama bei ya unga ni 205, 205. Uhuru Kenyatta aliwacha kama magari zinalala petrol station, mafuta kina Kenya. Anatuambia ati watu wanapigana Ukraine. Uhuru Kenyatta aliahidi mtoto wangu laptop. Mtoto wangu akiwa nursery. Mtoto wangu sasa ndio ule amaliza shule baada ya dai Uhuru Kenyatta. Ala, mtu anakuja hapa kusema Ruto amefanya nini? Na Ruto sasa amejenga Kasarani. Ile uwanja ya Kasarani. Sasa nimesikia Stamford Bridge imeharibika Chelsea. Wanakuja kununua hii uwanja yetu ya Kasarani. Nyinyi saa hii mnasema ati Ruto amefanya kazi gani? Ati Ruto amefanya kazi gani? Ruto amewaletea Hustler Fund. Muko na deni hata saa hii. Ruto amewaletea nyota. Saa hii umengoja message ya Ruto hapo. Unatusi Ruto na unangoja message ya Ruto ili ununue unga. Mimi nataka kusema hivi. William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, William Samoei Ruto ametujengea affordable housing. Na hii kabila yenye wanatusi Ruto, hii kabila yenye wanatusi Ruto, hii ndio kabila.
Swali kwa memba.
Nani tulia, kuna swali. Oda wewe, kuna swali.
Unaniangalia aje? Ingia nani? Haya, Mheshimiwa Spika na wanabunge, niko
Bwana, si kwako ni hapa tu.
na swali mbili.
Kama unaona time imeenda, kwako ni hapa tu. Sawa.
Spika, niko na swali mbili. Nataka Prime Minister Raila Mfupa Ruto Damu anijibu ya kwamba ni nani aliyejenga Kasarani na ilijengwa mwaka gani? Hiyo ni swali yangu ya kwanza. Swali ya pili, nataka niambie Ruto Damu Raila Mfupa, Prime Minister Kenya and abroad, aniambie katika kwenye budget ya William Ruto 2023 2024, 2025 2026, ni wapi, ni pesa ngapi iliwekwa kwa budget ya serikali ya Kenya Kwanza ambayo inajenga affordable housing? Anatutajia. Tunataka kujua pesa ya Ruto.
Mr. Speaker, hizi ndio zile akili nilisema si za kuvuka nayo barabara. Kwa sababu gani? Nataka kujibu hii vizuri sana. Nataka kujibu hii vizuri sana. Ameniuliza ati kama Ruto aliweka budget ya affordable housing. Ati ni wapi Ruto aliweka budget? Uhuru Kenyatta kuna budget zenye zilikuwa hapa Kenya.
Ni Kibaki.
Uhuru Kenyatta kuna budget zenye alikuwa ameweka hii Kenya na kuna budget zenye hatakamilika. Kuna mabarabara zilikuwa kwa bajeti ya Uhuru Kenyatta, ile zilikuwa zinafaa zijengwe. Uhuru Kenyatta ameretire bila kujenga. Kazi yake ni kunywa pombe pale State House.
Jibu affordable.
Nywele sosa.
Kitu ya pili, hii kabila yenye ananiuliza ati affordable haikuwa kwa budget. Nataka nimwambie kabila ya hii mtu mwenye ananiuliza hii swali ndio kabila yenye ukienda hapa Mathare kwa mto, kabila yake ndio wanaishi kwa nyumba yenye haina kabiro inakaa hivi.
Nywele sosa ongea.
Sasa Ruto anawajengea nyumba. Sasa Ruto anawajengea nyumba.
Ongea, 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 ongea.
Mr. Speaker, hii kabila yetu ya Wajaluo ndio tumeona wameendea mpaka boti Kisumu, wakaleta hapa Nairobi town Eric Omondi. Sasa hii Ruto anawajengea affordable housing. Ukienda Kibera mahali kwa mto, hii kabila yetu ndio imejaa Wajaluo. Ukienda Soweto kwa mto, Wajaluo ndio wamejaa. Mathare kwa mto, Wajaluo ndio wamejaa. Sasa hii Ruto anatujengea affordable housing ndio tutoke kwa nyumba zenye hazina kabiro. Hii mtu bado anatumia akili kama element, anakuja kuuliza swali vulgar fraction hapa. Hii ndio kidogo tu. Hii ndio kwa maana nilisema.
Swali moja.
Hii ndio kwa maana nilisema.
Hakuna swali moja.
Hii ndio kwa maana nilisema. Hii ndio kwa maana nilisema hii Kenya, ukichukua chokora utoe kwa chakula ya pipa, umpeleke Karen, uanze kumpea pizza na chakula imekarangwa vizuri, one week anakufa.